Nataka nizungumze kwa habari ya uombezi ama maisha ya maombi. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayetengeneza boma na kusimama mbele zangu. Sema kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Rudia nyuma yangu, sema sikuona mtu. Watu wanaweza kuwepo, lakini anatafuta mtu mwenye sifa fulani. So Mungu anatafuta mtu. Hiyo ni namba moja. Akatafuta mtu. Nataka ujue ya kwamba mbingu hutafuta mtu. Sio kwamba hawapo wanadamu wenye mwili wa damu na nyama, wapo. Lakini mtu anayetafutwa ni mtu anayepaswa kuwa na sifa fulani. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mtu wa kusimama mbele zake. Aina ya mtu ambaye Mungu anamtafuta ni mtu mwenye uwezo wa kusimama mbele zake. Kwa tafsiri nyingine, muombezi, an intercessor. Ili neno kusimama mbele za Mungu ni la muhimu sana, ulikumbuke na ulishike. Huduma ya uombezi ama maisha ya maombi ni maisha ya kujidhabihu, kusimama mbele za Mungu kwa ajili yako binafsi, kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya taifa lako. Unajidhabihu binafsi kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya ofisi yako. Unasimama mbele za Mungu, unajidhabihu. You give yourself to stand before the Lord. Sema kusimama mbele za Mungu. Uombezi ama maisha ya maombi ni maisha ya kujidhabihu, kusimama mbele za Mungu. Anasema atakayesimama mbele zangu. Hili ni jambo nafikiri la pili au la tatu. Lakini anasema mahali palipobomoka, mahali ambapo pana deficit. Anasema asimame kwa ajili ya nchi mahali palipobomoka, ili nisije nikaiharibu. Maana kuna mawazo ambayo Mungu anakuwa nayo juu ya watu. Kuna watu wengine ameamua azuie baadhi ya vitu, lakini anatakiwa atokee mwombezi, atokee mtu atakayesimama na kusema kwenye hii familia, Mungu badilisha yale mawazo uliyokuwa nayo dhidi yetu. Kwenye hii ofisi Mungu, kwenye hili taifa la Tanzania, badilisha ule mtazamo uliokuwa nao. Mtu anayesimama mbele zake manake ana uwezo wa kumshawishi Mungu kuhairisha yale aliyokusudia dhidi yao. Kama ni msomi mzuri wa Biblia utagundua kulikuwa na watu wawili kwenye Biblia, anaitwa Elkana na Ana. Hao watu walimuomba Mungu uzao kwa miaka na miaka. Siku moja Ana akaongeza degree ya maombi, akaomba katika kiwango ambacho alikuwa anaonekana kinywa kinanena lakini maneno hayasikiki. Ndipo Mungu anatumia kinywa cha nabii wake, anamwambia enenda, Eli anamwambia enenda na Bwana akupe haja ya moyo wako. Ana akaenda akapata mtoto wa kwanza anaitwa nani? Samueli, baada ya miaka mingi. Na Samueli akamchukua akampeleka wapi? Madhabahuni. Samueli akawa ni wa Mungu wapi? Madhabahuni. Lakini ngoja nikuonyeshe kitu cha ajabu sana. Hivi unajua Mungu alikuwa amekusudia Ana asiwe na uzao? Baada ya Ana kumzaa Samueli, maandiko yanasema baadaye Mungu akamuongezea Ana watoto wengine tofauti na Mungu alivyokuwa amekusudia. Kilichomsaidia Ana kumpata Samueli ni uombezi, kusimama mbele za Mungu katika kiwango ambacho una uwezo wa kumshawishi Mungu agairishe alivyokuwa amevikusudia moyoni mwake. Na hii naomba niseme wazi kabisa, no matter how devil is involved, God is always concerned over every situation. Haijalishi mmefungwa kiasi gani, Mungu asingeruhusu mfungwe, msingefungwa. Mwenye ufahamu naelewe kitu nasema. Haijalishi mmezuiwa kiasi gani, Mungu asingeruhusu mzuiliwe, hakuna ambaye angesimama akawazuia. Utagundua huduma ya uombezi ni ya muhimu kiasi gani kwenye maisha yako. Bwana akafanya tofauti na alivyokuwa amedhamiria wapi? Moyoni. Kwa tafsiri nyingine, Mungu alikuwa amekusudia, nilitaka hata usizae, umenisumbua sana kwa maombi, nimekupa Samueli. Lakini pamoja na kwamba nimekupa Samueli, bado nimekusudia usizae tena. Unamwona Ana anasogeza tena sadaka mbele za Mungu na maombi, Mungu akamjalia Ana watoto wengine, ikiwa ni tofauti na kile Mungu alichokikusudia. Naomba ukaze sura na ufahamu wako na masikio yako leo unisikilize. No matter how devil is involved, remember God is always concerned over every situation. Wewe sema tu ya kwamba wamenifunga tumbo langu nisizae. Kama Mungu hakuruhusu ufungwe, Hakuna ambaye alikuwa na uwezo wa kulifunga hilo tumbo. Usiseme tu wamenizuia uchumi wangu usiende. Nataka nikwambie kuna namna Mungu ameamua anyamaze. Na ndio maana hivyo unavyoviona unakutana navyo. Kitakachokuokoa hapo sio kunungunika. Kitakachokuokoa hapo ni uwezo wako wa kuwa muombezi, to become an intercessor, to intercede for yourself, to intercede for your family, to intercede for your finances, kuomba kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako na kwa ajili ya kila kilicho mbele yako. So tunaona hapa, moja, Mungu anatafuta mtu wa kusimama mahali palipobomoka, yani kusimama mbele zake mahali palipobomoka. Na tunaona namba tatu, ili uharibifu usije ukatokea. Lakini namba nne, mtu huyo hakuonekana. Kuna watu wengi anayekosekana kwenye biashara yenu ni mwombezi tu. Akili mnayo, biashara mnayo, kila kitu mnacho, connection mnacho, lakini mliyemkosa ni mtu anayepiga magoti na kuomba. Na kwa sababu hiyo hamna matokeo. Kuna watu kwenye ndoa zenu, namna ya kuishi na mke una Google kila siku, namna ya kuishi na mume una Google kila siku, unajiongezea maarifa lakini hauna mwombezi. Nachojaribu kuonyesha kwenye andiko hili, duniani a man who is missing is an intercessor. Mtu anayekosekana, na kukosekana kwa mtu huyu kunasababisha madhara mengi, ni mwombezi. Mnaweza mkawa ni waimbaji wazuri lakini hamna muombezi. Hata mimi unayenisimama hapa, unaona nasimama hapa, sisimami tu kwa sababu nina upako. I have intercessors. Out of intercessors tomorrow I can go down. Waombezi ni wa muhimu. Unaweza ukafanikiwa kuajiri kila mtu lakini ukashindwa kumwajiri muombezi. Umewahi kusikia mtu anasema kampuni yetu inatafuta mtu atakayekaa kwenye magoti tu. Ataonekana kichaa. Lakini wana uhakika, nitakwambia dakika chache zijazo, nitakwambia ulimwengu ulipofika hapa, competition sio ya kimwili, competition ni ya kiroho. Kama hujui kuomba manake tafuta matunguri. So the only man who was missing was intercessor, ni mtu ambaye ni mwombezi. Akaona ya kuwa hapana mtu, akastaajabu kwa kuwa hapana mwombezi. Basi mkono wake mwenyewe ndio uliomletea wokovu na haki yake ndiyo iliyomsaidia. Anasema akaona ya kuwa hapana mtu, akastaajabu kwa kuwa hapana mwombezi. Basi mkono wake mwenyewe ndio uliomletea wokovu na haki yake ndiyo iliyomsaidia. Hapa kuna mambo kama manne tena. Jambo la kwanza tunaona akaona. Alipoona akushtuka. Lakini pili anasema akastaajabu. Alipoona hapana mtu akushtuka, lakini alistaajabu aina ya mtu ambaye ana miss. Wamefanikiwa kuwaleta wenye vipawa na karama na kuwaweka mbele na karama zao na vipawa vyao, lakini kwa kweli katikati ya wenye karama wote hakuna anayeweza kuomba hata masaa mawili, hayupo. Wote wanavitegemea vipawa vyao na karama zao. Wakati Mungu ananionyesha ili andiko kwa picha nyingine leo, aliniambia jaribu kuangalia uwezo wa kabineti fulani inaweza kukaa. Kwa mfano hawa wote hapa ni kampuni. Hii portion unaoiona hapa yote ni kampuni, ninyi wote ni kampuni. Lakini hebu naomba yule mtumishi yule Elius, simama, ondoka hapo. Hii yote ni nini? Kampuni mpaka hapa. Wamemwajiri manager, wamemwajiri nani, wamemwajiri nani, vichwa vyote vipo, lakini katikati ya vichwa hivi kuna kiti kina miss, hakuna mwombezi. And they expect to see changes. Katikati ya wafanyakazi ulioajiri ofisini kwako, nani ana macho ya rohoni? Katikati ya NMB nzima Mungu akakuweka wewe just to be an intercessor. Nikuulize, ni rahisi sana kukiona hichi kiti kikiwa hapa hakina mtu? Ha? Ni rahisi? Ni rahisi? Hebu jaribu kuangalia, onyesha vizuri. Ni rahisi kukiona? Lakini manager yupo, mkurugenzi yupo, kila mtu yupo. Dunia ilipofika sasa, kama hapana muombezi katikati, you are missing a point. Anasema nilipoona hapana mtu sikushtuka, lakini nilishtuka zaidi nilipoona ambaye anakosekana ni muombezi. Kuna saa watu unaowaajiri ofisini kwako, watu unaoshirikiana nao, lazima utafute ni nani aliye aligned na Mungu. Makanisa mengi yanaharibika kwa sababu hayana waombezi. Makanisani watu wanakuja wanataka waje waombewe, lakini hawajui ya kwamba wamekuja pia kufundishwa kuomba. They have to learn to be intercessors. Kanisa lisilofundisha watu kuomba ni kanisa dhaifu. Upepo wa kuzimu ukipita, utaenda na mchungaji, ikiwezekana na mke wake pia nyuma. Anasema nikaona hapana mtu, lakini nilipoona hapana mtu mimi sikushtuka, Kilichonishtua, hapana muombezi. Who is missing is intercessor. Unaweza ukazaa watoto watatu na wanne and there is no intercessors katikati ya hao watoto. I am assuring you, watoto wako watakuwa nyuma siku zote. Kuna watu wamegundua hii, kama hawana intercessors, wana madhabahu na miungu walioiweka. Katikati ya kampuni kuna kafara zinazopita kawaida, wana uchawi uliopitiliza, wanavaa suti na kola. Ukiwatazama namna hii unaona ni warembo, wana degree, ni maprofesa, lakini wanalala makaburini usiku na mchana. So just to make sure that things is moving. Anasema nilipoona hapana mtu sikushtuka, lakini nilipoona anayekosekana ni mwombezi, hapo nilishtuka. Lakini cha tatu anasema kwa sababu ya kukosekana mwombezi walikuwa na juhudi za kujiokoa kwa haki zao na kwa mkono wao wenyewe. Mtu asiye na mwombezi atafanya bidii zake mwenyewe na hizo bidii hazitakuwa na matokeo. Anasema basi mkono wake mwenyewe ndio uliomletea wokovu. Si hana mwombezi, kwa hiyo anatumia nguvu zake mwenyewe. Kuna watu mmejaribu kila namna, umejaribu kwenye mahusiano yakashindikana, ikabidi ukasema tangu sasa hivi mwanaume akija nitakuwa siongei sana. Umeamua kuwa na bubu na bado wanakuacha. Issue sio kuwa bubu, issue sio kuongea, issue sio kunyamaza. Anasema mkono wake mwenyewe ndio uliomletea wokovu na haki yake ndio iliyomsaidia. A missing of intercessor, it's a great disaster of this end time church. Mwombezi, mtu anayeomba. Maisha ya maombi ni maamuzi ya kusimama mbele za Mungu ili Mungu aridhie kanisa lake, aridhie watoto wake, aridhie familia yake, aridhie ukoo wao. Kuna watu familia kinachokosekana ni mwombezi tu. Wamesoma sana, wana PhD, wako dunia nzima, wameenda Marekani, wamekaa Marekani, wana maisha kila namna, hata kama na fedha wanazo, lakini waliomkosa ni mwombezi. Na ndio maana wengine hawajaokoka. Hawajaokoka kwa sababu gani? Kuokoka kwa watu kwenye familia hakuhitaji tu Yesu kufa msalabani, kunahitaji mwombezi. Hawajanisikia tunasema. Watu wengi wanafikiria kwamba kifo tu cha Yesu msalabani kimeguarantee kila mtu kuokoka. Nataka nikwambie, lazima watu wapige magoti, wamwambie Mungu, funua neema yako kwenye hii familia, funua neema yako kwa mume wangu, funua neema yako. Lazima atokee mwombezi ambaye atasimama, la sivyo atakufa na jehanamu ataenda, ingawa msalaba ulikuwa tayari kuwasaidia. Unaweza ukashangaa, piga picha za familia fulani, utakuta kuna familia ambazo wana elimu, wana masomo, wana hela, wana kila kitu, lakini katikati ya familia hakuna anayemjua Mungu, hakuna anayejitoa kwa Mungu. Sasa shida sio msalaba. Shida katikati ya familia nzima hakuna aliyejidhabihu kusimama mbele za Mungu kwa ajili ya wokovu kuingia. Kukosekana kwa mwombezi ndani ya familia ni mikwamo ya familia husika. Sasa ngoja nikuonyeshe mambo 23. Mambo 23 yatakao kusaidia kudumu katika huduma ya uombezi ama maisha ya maombi. Jambo la kwanza, maombi ni kitu cha muhimu katika ushirika na Mungu. Hakuna mtu yote anayesema anatembea na ushirika na Mungu ambaye hajadumu kwenye maisha ya maombi, ambaye hajajidhabihu kusimama mbele za Mungu. A stop in prayer, it's a stop of moving with God. Unapoacha maombi, manake umeacha kuanza kutembea na Mungu. Kwa lazima ujue ya kwamba, kwa hiyo issue ya maombi sio ya watu special. Yeyote anayetaka kutembea na Mungu lazima ajifunze kuomba. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanatembea na Yesu kila siku. Lakini siku moja wakamwambia, Mwalimu, tumekuona, tunaona ukitembea na Mungu, lakini utufundishe na sisi kusali. Nikwambie tu siku ya leo haitoshi kufundisha nini maombi ama uombezi nini, haitoshi. Leo nitaonyesha tu vitu vya msingi. Hakuna mtu ambaye amewahi kutembea na Mungu asiyezingatia kitu kinachoitwa uombezi. Haiwezekani. Alama ya kwanza ya kwamba mtu amekutana na Mungu na maisha yake yamebadilika kiushirika na Mungu ni namna anavyojidhabihu kwa njia ya maombi, kukubali kusimama mbele za Mungu, to stand before the Lord. Jambo la pili, dunia ya sasa inahitaji waombezi kwa sababu maisha ni jambo la kiroho. Life is so spiritual more than physical. Umewahi kujikuta unajiuliza, kwa nini sipigi hatua? Kwa nini sibarikiwi? Kwa nini sipati pesa? Kwa nini siolewi? Kwa nini hivi? Nina juhudi za kila namna. Why is not moving? Ni kwa sababu ya kukosekana bidii katika maombi. Competition tulionayo sasa sio competition ya kimwili. Mark my words, it's so spiritual more than physical. Unaweza ukawa na sifa zote za kuolewa, lakini kama umekosa maombi hakuna atakaye kuoa, watu watakupita kama hawakuoni. Unaweza ukawa na sifa zote za kupanda cheo ofisini, lakini kama hauna maombi Watu watakupita kama hawakuoni. Unaweza ukawa na sifa zote za huduma yako kutanuka, kama kwenye ishu ya maombi unaamua, ukiamua ndo unanyanyuka, ukiamua ndo unanyanyuka, watu watakupita kama hawakuoni. Jambo la jingine, tunaenda jambo la ngapi? La tatu. Kwa hiyo ni muhimu sana ujue kwamba tunahitaji waombezi kwenye familia, waombezi kwenye kanisa, waombezi kwenye taifa, kwa sababu maisha ni jumla ya kila kitu. Kwenye familia ni maisha, kwenye taifa ni maisha, kwenye kanisa ni maisha. Kama hakuna muombezi kwenye hayo maeneo, ni tafsiri ya wazi ya kwamba maisha yatakuwa magumu. Kuna watu ambao makanisa yao hayavuki, hayapigi hatua kwa sababu hawajawekeza muda katika maombi. Na wapenda wanafunzi wa Yesu akamwambia, Mwalimu, utufundishe sisi kuomba. Utufundishe kuomba. Huwezi kumaliza kujua namna ya kuomba. You need God to train you how to know to pray. Namba tatu, maisha ya watu binafsi, makampuni, familia, mataifa hayabadiliki na yanajaa mikwamo kwa sababu ya kukosekana mwombezi. Andika hiyo, ni ya muhimu sana. Taifa linaweza likakwama. Mnalitamani kuliona taifa lenu namna fulani, lakini halisogei kwa sababu halina mwombezi. Mwaka 2018 nilikuwa nimepanda mlima fulani kwenye maombi, nikawakuta wabibi wazee wamejifunika bendera za nchi. Wabibi, nazungumzia wabibi, na uhakika mpaka leo watakuwa wengine wameshakufa. Wamejifunika bendera za taifa katikati juu mlimani kule kileleni, wanapandishwa na pikipiki mpaka kule kileleni, wanamlilia Mungu juu ya taifa la Tanzania. Wakati naona wale mabibi, swali langu likaja, mabinti wako wapi? Nikagundua mabinti wengi wako disco na club. Na hata kama wanaomba, wanaomba Mungu nipe mume, Mungu badilisha maisha yangu. Ni wachache utawakuta wana mzigo juu ya taifa. Ni tafsiri ya wazi, hawa wabibi wakifa leo, manake usalama wa taifa haupo sawa sawa. Wako wapi mabinti ambao wanaweza wakabebeshwa mzigo juu ya familia zao, mzigo juu ya kanisa, mzigo juu ya huduma, mzigo juu ya taifa? Wanaomba mpaka yale waliokuwa wanayaomba wanaona yanatokea. Lazima wainuke waombezi. Kwa hiyo tunazo familia nyingi ambazo zimekwama, makanisa ambayo yamekwama, mataifa ambayo yamekwama, kwa sababu aliyekosekana tu ni mwombezi. Kazi zao haziendi, ndoa zao haziendi, uchumi wao hauendi, chochote walichonacho hakiendi, kwa sababu wamekosa mwombezi. Jambo la ngapi? Jambo la nne, shetani ametumia kukosekana kwa waombezi kuua, kuzuia na kuharibu maisha ya watu wengi. Mama mmoja alinipa ushuhuda miaka fulani, walikuwa na mume wake sebleni wanakunywa chai. Mume wake akafunguliwa macho ya rohoni, akamwona mtu amesimama mbele yake ana nyundo. Sasa mume anamwambia mke wake, unamwona huyo hapo ana nyundo? Mwanamke haoni kile mume anachosema, manake hana macho ya rohoni. Alafu yule mwenye nyundo akaanza kumfuata, anaongelea story ya kweli. Anasema mbona ananijia? Wewe umeingilia wapi? Anaongea na roho ambayo haionekani. Umeingilia wapi? Watu wakafikiri baba malaria imepanda kichwani. Yule jamaa mwenye nyundo akanyanyua nyundo akampiga ya utosi ya kwanza. Akamwambia mke wangu, angalia amenipiga ya utosi ya kwanza. Akanyanyua mara ya pili akampiga ya pili, akampiga ya tatu, akamwambia mke wake, mke wangu ananiua huyu. Mke anashangaa mume anakufa mbele ya that's how a man died. Ndivyo mume alivyokufa. Akafa na akazikwa. Huyu mama alichomisi ni nini? Alimisi uombezi. Hakujua maana ya maombi. Kuna watu wengi wamekufa wako kaburini. Kuna watu mko hapa mmepoteza ndugu zenu, wakawazika kabisa kaburini kwa sababu hapakuwa na muombezi. There is no intercessor. Hatima za watu wengi zimeharibika kwa sababu hakuwa muombezi. Mama mmoja akaniletea taarifa akaniambia, mtu wa Mungu, naomba unisaidie sana. Nikamuuliza nini? Akaniambia mume wangu ameanza ulevi ghafla. Ghafla. Alikuwa anampenda Mungu, anamcha Mungu, anaenda kanisani, lakini ghafla tu amevaliwa na roho ya ulevi. Anakunywa pombe, anakunywa pombe. Wao ni watu wa dini, wanaenda kwenye dini, lakini mume ameanza ulevi. Akaanza kulewa mpaka akapoteza kazi, akafukuzwa, akarudi nyumbani. Akaanza kushauriana na mke wake, hii tabia ulioianza sio sawa. Wanavutana, wanavutana, wanavutana. Akashangaa mume ameanza ulevi mpaka analala mitaroni, wanakuja wanamchukua. Mama anachojua ni baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo. Ndo sala anazozijua.
Hajui maana ya kuintercede kwa njia ya maombi. Ikafika mahali mume anaanza kuchukua vitu ndani anaenda kuuza, mpaka wanakutana na mimi wamerudi sifuri. Mwanaume yule, ile roho imeshakolea. Kwa nini nimesema shetani anaitumia nafasi ya kukosekana kwa mwombezi kuharibu, kuua, kuzuia maisha ya watu. Iko miradi yako mingi shetani ameizuia kwa sababu hakuna wa kuomba. Ama namna unavyoomba haujajua hata inavyokupasa kuomba. Issue pia sio kuomba. No, no, no. Biblia inasema wakati mwingine mwaomba vibaya. Mbona sijaona matokeo? Mbona sijaona matokeo? Nisikilize. Issue sio kuomba. Uliomba ikupasavyo, kwa sababu kuna kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu, kuna kuomba inavyokupasa. Utamwambia nini mama ambaye mtoto ghafla ameanza madawa ya kulevya chuo kikuu, na alikuwa ni mzuri tu, amemlea vizuri kwenye maisha ya kiroho, alafu ghafla? Niliwaambia siku moja hapa, roho hazifundishi kuingia watu. No, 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 no. Roho zinawaingia watu free. There is no training for spirit to enter. Roho yoyote inaweza kumvaa mtu yoyote aliye dhaifu katika maombi. If you are weak in prayer, you are a store for spirit. Any spirit wish to enter and to operate in your life, it will enter and it will operate. Kama we ni dhaifu katika maombi, hakuna namna utaishinda roho yoyote. Roho ya zinaa itakutesa, roho ya ulevi itakutesa, addictions zitakutesa. Na ndio maana shetani yuko makini mno. Unapoanza tu kuomba anakuangalia, anasema tumwache. Kama maombi yake hayajaleta madhara tumwache kwanza. Maombi yako yanapoanza kuleta athari kwenye ufalme wa giza, yanapoanza kudai haki zako, fedha zako, uchumi wako, watoto wako, uzao wako, anasema no, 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 no. Naona nataka avuke mipaka. Ndio maana unakuta watu wengi ambao wanamcha Mungu lakini wamefungwa na nguvu za giza. Kwa kadri wanavyoomba, kwa kadri hiyo hiyo mizimu inawatesa, mapepo yanawatesa, miungu inawatesa. Kwa nini? Unapoanza maombi yako kuathiri ufalme wa giza, haraka kuzimu inakuwa tension na maisha yako. Inaanza kukufuatilia, kukuwekea mipaka na kukuzuia. Namba 5, mtu wa imani anajua kuomba zaidi ya kunungunika. Andika hiyo. Mtu wa kiroho ama mtu wa imani anajua kuomba zaidi ya kunungunika. Kuna watu wengi ni wanungunikaji wazuri. Huyu mume ni wa namna gani? Mwanaume asiye na maendeleo. Mwanaume yuko ndani ya kanisa. Kila siku ukisimama mbele za Mungu, ukikaa na marafiki zako ni maneno hayo hayo. Mimi sijui hata huyu mwanaume nilimtoa wapi, sijui mwanamke nilimtoa wapi. Sijui tulianzia wapi hata tukakutana. Kuna kitu hujajua. Hata kama uko ndani ya kanisa, kuna kitu hujatambua. Mtu wa maombi, mtu wa imani anajua kuomba zaidi ya kunungunika. Ukiona una maisha ya manunguniko, mimi sijui uchumi wangu utakweje, sijui maisha yangu yatakweje, sijui hichi kitakweje. Hiyo ni tafsiri. Ule muda wa maombi, kama hauombi maana yake utautumia huo muda kunungunika. Kwa hiyo mnungunikaji mzuri ni mvivu mzuri wa kuomba. Yeyote unayemwona ananungunika juu ya ndoa yake, ananungunika. Wengine mnafikiri maombi ni kuja hii hapa, unarukaruka hapa chap chap, unatoka jasho, wiki nzima umepotea, hauna hata muda binafsi wa kuomba, hauna muda binafsi wa kukaa mbele za Mungu, hamna muda binafsi wa kusimama binafsi yako mbele za Mungu. Wewe unachukulia hii tu, mimi nishaitoa Jumapili, Bwana ndio ya Bwana. Sikiliza, maisha sio Jumapili tu. Umejaa manunguniko kwa sababu huna maombi. Asiyeomba ni mnungunikaji mzuri. Umekutana na watu wanakuja ofisini wanataka kumuona evangelist. Waangalie wengi wao sio waombaji, wengi. Kuta mtu anakunungunikia kabisa, umenizuia mchungaji. Nikuulize swali, ukiangalia sura zao unazionaje? Wengi wanaonungunikaga, tumemtafuta sana. Wengi wao sio waombaji. Hata ukiwa unaongoza maombi hapo utaona tu wanakaa namna hii. Wana hasira. Sasa ile kanisa wanaomba sana. Kama huo muda wa kuomba huna, manake muda wa kunungunika utakuwa nao. Hii familia sijaielewa. Mwenye imani si mnungunikaji, mwenye imani ni mwombaji. Jambo la sita, maombi ni tafsiri ya nguvu zako zina ukomo. Mtu asiyeomba ni tafsiri ya mtu ambaye anaamini katika uwezo wake mwenyewe. Yaani you trust. Na wengine mmepewa vimishahara huko vimilioni moja moja, vimilioni mbili, vilaki tano. Umeisha hata na kurizika. Huo ni sababu ya kuomba. Na ndio maana watu wengi ni waombaji wazuri sana wakiwa wanapita mahali pagumu. Nakwambia kweli.
Hawana chakula, wanakumbuka kufunga. Watafunga kwa sababu kwanza wanapunguza bajeti. Una kiburi cha kutokuomba kwa sababu kuna confidence unayo mahali. You have pride of prayer. Oh, Baba nisaidie sana. Maombi kwangu yamekuwa ni changamoto. Sio changamoto. Kuna kiburi unacho mahali. There is a pride you have somewhere. Ukiangalia mume wako yuko pembeni namna hiyo unasema I'm fine. Ukiangalia ofisini unaingia kila siku unasema I'm fine. Ngoja mwanaume nikwambie, kuna ataki unaweza kukutana nayo ikakuputisha kila ulicho nacho. You can be pruned. You can become empty for the extent. Kuna watu wako hapo walikuwa mabilionea, sasa hivi wako wana sifuri, hawajui wafanye nini, hawajui waanzie wapi. Wananiomba evangelist, wanasema nisaidie evangelist nirudi tena. Nikwambie, epuka hicho kiburi kinachokuzuia kuomba. It is not because you are busy, no. It's not because you don't, no, no, no. Maisha ya maombi ni tafsiri ya kwamba unajua nguvu zako zina ukomo. Mtu asiyejihusisha katika maombi ni tafsiri ya mtu ambaye anatumaini nguvu zake mwenyewe. Kuna mahali amefika akikaa ana comfort. Wallet yake ina 50,000 ana amani. Ina 150,000 ana amani. Na ndio maana muombe sana Mungu baraka anazokuachilia kwenye maisha yako zisikusahaulishe wajibu wako. Manake moja kati ya kitu ambacho uwe na uhakika kinaweza kuvaa haraka baada ya mpenyo na baraka, ni rahisi sana kumsahau Mungu. Mimi nafahamu watu ambao walikuwa hawana kitu chochote, walikuwa wanalala huko kanisani. Utawakuta huko kanisani kabisa, utawakuta mchakato wa maisha yao unaofahamu. Unamkuta analala kwenye viti, anamtafuta Mungu usiku na mchana, anang'atwa na mbu. Ngoja Mungu akuinue kidogo, akupe pesa, uanze kulipwa 600,000. Unaona katikati ya mabilionea na we upo. Amen. Wanaweza kulipa kamilioni, unaona katikati ya mabilionea we upo. Sababu ya maombi tena huna. Kutokuomba ni tafsiri. Ni tafsiri ya nini? Ni tafsiri ya kuona ya kwamba uwezo wako unakutosheleza. Nguvu ulizonazo zinakutosheleza. Muombezi ni mtu anayejua ya kwamba nategemea kwa Mungu peke yake, nje yake sijioni mimi mwenyewe. Kama unasoma soma unavyoweza, kama unafanya biashara fanya, lakini lazima ujue kuna mahali haiwezekani mpaka uwe na nguvu inayokusukuma. Is until you have an extraordinary power that can assist you. Hujasoma maandiko anasema nini? Namna hii haitoki. Hata kama una elimu haitoki. Namna hii haiwezekani. Hata kama una cheo haiwezekani. Unajua na watu ambao wana connection hadi ya, na unaweza ukaona na connection ya rais, waziri mkuu, kila mtu, lakini hakuna anayekukumbuka. Hiyo ndo tafsiri ya namna hii haitoki, ila kwa kufunga na kuomba. Unaweza ukawa umejaza namba za waheshimiwa kwenye simu yako. Mathayo sura ya 17:21 anasema lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Sema namna hii haitoki. Mwambie jirani yako haitoki. Hata kama una elimu haitoki. Namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Yaani wewe jua ya kwamba maisha ya maombi ni tafsiri ya mkwamo wa nguvu zako, kwamba mimi nina mwisho na mwisho wangu ndio nauhitaji msaada wa Mungu. Ni mrembo kweli, lakini hata Esther pamoja na urembo wake alisema nahitaji upako. Wewe unajua Esther nafasi ya kuwa kwa mfalme aliipata kwa maombi, sio kwa urembo peke yake. Alikuwa analelewa na Mordekai, an intercessor, a greatest intercessor in a Bible, Mordekai. Kwa hiyo walipotangaziwa ya kwamba tunahitaji mabikira, watu watakaosimama mbele ya mfalme, Mordekai akamwambia usiogope binti yangu, utaenda na zaidi ya sifa aliyoitaja. We will add prayer power in your beauty. Now the interceding prayers, Esther anafika mahali anaambiwa sasa ni saa ya vifaa vya utakaso hivi hapa. Vifaa vya utakaso ndio tunavisema mnaovipaka sasa hivi, wanja, poda. Hizi havijaanza leo. Wewe endelea kujibwatua unavyoweza, lakini havijaanza leo. Bwana asifiwe sana. Mavazi na nini, anajibwatua, watu wanajibwatua, wanajipaka, zinaenda huku. Esther alipoangalia akasema mimi hizo takataka sipaki. I have a special anointing. Esther alienda kwa mfalme jinsi alivyozaliwa. Kasoma Biblia yako vizuri. Lakini kilichomtofautisha na watu wengine, Ni nini? Upako uliotokana na nini? Maombi. Hii ni tafsiri ya kwamba mengine hayawezekani. It's true you are beautiful. It's true you are handsome. It's true you are study. Wewe ni msomi mzuri. It's true. Lakini mpaka uhakikishe umeacha vitumbua. Ni mpaka uhakikishe umeacha sausage. Uache kula ovyo. Ujue kutembea hata tatu kavu. Utafute ulimwengu wa roho uweze kusimama mbele za Mungu. Wewe huwezi kunielewa, lakini miaka fulani wakati Mungu anaanza kuniita aliniambia niingie siku 114. Siku 114. And I start fasting 100 days and 14 days. Kipindi kile ukikutana na mimi sura yangu haieleweki. Kwenye huo mfungo meno yangu yote yalikufa. Nilikuwa siwezi kutafuna hata ugali. Wanasema siku 114, unafikiri ni kazi rahisi? Na hizo siku 114 nilikuwa nafunga zingine masaa siku mbili. Siku mbili, masaa 24, masaa 12, masaa 24, masaa 12, siku tatu. Alafu nafikiri ni rahisi tu nimefika mpaka nikasimama hapa. Nilikuwa nashindwa kutafuna hata kipindi kile tulikuwa hatuli nyama, hamna ila nyama, tunakula dagaa. Mimi nilikuwa nachovia dagaa peke yake, siwezi kutafuna dagaa. That's the time God appeared to me and give me the spirit of discernment to know men's heart and a prophetic ministry. Nasikitikia vijana ambao wanajihurumia. Na huwa nawaambia kila wakati, kwa design hii tulionayo ya vijana wasioomba na wazazi wanaosinzia kanisani, nisikilize, tunaenda kwenye jamii ambayo baada ya miaka 10 kutoka sasa, na tena hata sio ya miaka 10, tangu niseme naona vimeshaanza kutokea, wachawi maarufu sasa hivi ni vijana wadogo. Nyakati tunazoziendea, waganga maarufu hawatakuwa wazee. Namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Namba 7, agenda zote kuu za Mungu kabla ya kuzitekeleza yeye mwenyewe aliinua waombezi. Hawajanisikia ninachosema. Yaani Mungu mwenyewe anapanga mbinguni, lakini anawapa watu mzigo wa kuomba. Kabla sijatekeleza waombe. Wangapi wamenielewa nilichosema? Yaani huyo ni Mungu. Anataka atekeleze jambo. Nitakuonyesha mifano kama minne ya uombezi kwenye Biblia. Nitakuonyesha kwa habari ya Ibrahimu, nitakuonyesha kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu, nitakuonyesha kwa habari ya kanisa la kwanza. Maombezi ni nini? Uombezi ni nini? Mungu anapanga mbinguni, lakini katika utekelezaji anawapa watu mzigo wa kufanyeje? Wa kuomba. Na kibibilia kuna aina tatu za waombezi. Aina ya kwanza ni Yesu mwenyewe. Msifikiri Yesu amemaliza kazi. Yesu anaendelea kutuombea. Sijampata tu Bikira Maria ndo hayupo, lakini Yesu yupo. Yesu anatuombea. Namba 2, Roho Mtakatifu ni muombezi wetu. Hii ni aina ya pili ya muombezi. Yaani Mungu anapotaka kufanya ajenda yote ya mbinguni, huwa analeta kabineti hizi tatu. Kuna mmoja lazima ahusike kubeba hilo jukumu, ama Kristo ama Roho Mtakatifu. Tatu, mwanadamu aliyemwamini Kristo. He is an intercessor. Mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, bali hapo uliponipa, hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wa kwako. Jesus an intercessor. Sema amina kama unanielewa. Ruka, nenda ule mstari wa 20, ruka hiyo hiyo Yohana sura ya 17. Utaona kuna maombi ya Yesu alikuwa anaombea watu kabla hajaenda kwenda msalabani, yako kwenye hii sura ya Yohana sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa mwisho. Mstari wa 20 anasema nini? Wala si hao tu ninaowaombea, Yesu mwenyewe. Hapa anaomba akiwa hai, nitakuonyesha na maombi anayoyaomba akiwa mbinguni. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoamini kwa sababu ya neno lao. Yaani Yesu alikuombea hadi wewe leo ulipokaa hapo. Anasema sijawaombea mitume peke yao, lakini nimewaombea na wale watakaoamini kwa sababu ya neno lao. Kama kuna mtu atatokea atamsikiliza Daniel na akamwamini Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, anaingia kwenye agano la kuombewa naye. So you have a backup of Jesus prayer. Sema amina kama unanielewa. Okay, ngoja nikuonyeshe Warumi sura ya 8 ule mstari wa 34.
Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume mwa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Nimesoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, mimi sijaona mahali Mama Maria anatuombea, lakini nimeona mahali Yesu anatuombea. So unaweza ukawa na confidence ya kumwambia Bwana Yesu, niombee huko mbinguni. Kama kuna neema unafikiri napaswa kuwa nayo, wewe Mungu uko Yesu Kristo, mkumbushe Baba hapo, maana mimi natamani kupita hapa. Mtume Paulo alikuwa na ufunuo ya kwamba kazi anayoifanya Yesu kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba ni kusimama kutuombea. Sikiliza sasa, wewe ambaye uombagi sasa, manake wewe unatembea na hiyo neema. Unaombewaga na Yesu, unaombewaga na Roho Mtakatifu. Lakini uwe na uhakika ya kwamba usipojitambua, maombi yale yana special area. Anaweza akakuombea usife. Mpaka, yani uwe na uhakika, moja kati ya maombi Mungu anaomba mbinguni, mwanadamu asife mpaka anamjua. Lakini kuna wengi ambao wanakufa kabla hawajamjua. So issue sio kurely na kusema Yesu ananiombea mchungaji, kwa hiyo nisitoke jasho. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutusaidia kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Roho anapiki pale ambapo ufahamu wako umefikia mwisho. Roho anapiki pale ambapo nguvu zako zimefikia mwisho. Anadaka hapo, anaenda mbele za Mungu. Maandiko yanasema kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Ninakuombea Roho Mtakatifu asimame na aombe juu ya maisha yako. You must have these mysteries concerning prayer. Yeah. Lazima ujue hii. Mimi kila ninapoomba najua ya kwamba kwenye cabinet, yani kwenye backup ya maombi siko mwenyewe. Najua niko na Yesu, niko na Roho Mtakatifu, na wote tunaomba. Kwa hiyo ninapoomba ninamuunga mkono Yesu, namuunga mkono Roho Mtakatifu, siko mwenyewe mimi. Tatizo lako mara nyingi unafikiri unaomba mwenyewe. That's the problem. Lakini muombezi wetu wa kwanza ni Yesu Kristo. Muombezi wetu wa pili sio wakati ule hadi leo. Muombezi wetu wa pili ni Roho Mtakatifu, na muombezi wetu wa tatu ni sisi wenyewe, ourselves. Kwa hiyo Mungu hawezi kutekeleza ajenda yoyote ni mpaka ameachia hiyo ajenda. Anaidondosha ajenda kwa mwenye moyo wa mtu. Mungu akitaka alete mageuzi ndani ya kanisa, kuna mtu atamwachia ajenda ndani ya moyo wake. Utasikia anasema hapana, nataka kuona viwete wanatembea. Inakuwa ni siri yake yeye mwenyewe. Anaweza akajifungia mahali anamuomba Mungu, naliombea kanisa. Mchungaji mmoja alikuwa akisimama kanisani namna hii, viwete wanatembea, viwete wanatembea, viwete wanatembea. Na akawa anafikiri ni nguvu zake. Unanisikia ninachosema? Akawa anafikiri ni nguvu zake. Kwa hiyo akawa anaenda, kila anapoenda ishara zinatokea. Sasa kulikuwa kuna bibi mmoja kanisani ambaye ni mkongwe tu, wala hajui kuongea Kiswahili vizuri, anajua Kimasai tu, sema amina. Lakini yule bibi ndiye alikuwa anaombea kanisa, Mungu nguvu zako zisipungue kanisani, uwepo wako usipungue kanisani. Watu hao wakija wanasema tunapokea, tunafunguliwa, tunapokea. Wapokeaji ni wengi kuliko wanaokuombea. Tunapokea, tunafunguliwa, tunapokea, tunafunguliwa. Siku zikafika yule bibi akafa. Bibi alipokufa na upako ukafa. Watu wakaja kanisani kama walivyozoea. Power haipo. Mchungaji naye anaamna kitu kinakufrustrate kama mtumishi wa Mungu una power. Kama una power si ukauze njegere. Hauna nguvu za Mungu, katafute kitu cha kufanya. Kama unajua kusuka, kaanzishe saluni, suka watu huko. Kwa sababu ufalme wa Mungu kwanza una nguvu. Kama una nguvu, Mungu mwenyewe umpati. Achana kupambana na shetani kwanza. Yani before you attack Satan, God himself you never reach. Biblia inasema ufalme wa Mungu una nini? Na unatekwa na nani? Kama una nguvu manake huna Mungu. Na kama huna Mungu manake huwezi kusimama mbele ya shetani. So pastor mwenyewe akaanza kushangaa, ndani ya kanisa hakuna miujiza tena. Bibi alikufa na miezi, ana mwezi mzima tena, hata hakwenda kumzika ule binti, alituma wachungaji wake wasaidiza, akamzikeni ule bibi. Akamzikeni. Yeye yuko busy. International pastor, amen. Kamzikeni ule bibi.
Mzee akarudi kwenye maombi akifunga na kumwomba Mungu, mbona upako umepungua? Mungu akamwambia yule uliyemzika ndiye alikuwa anasimama kukuombea. Akamwambia Mungu, unamaanisha nani? Mbona sijazika mtu? Maanake kifo cha maskini hakikumbukwi. Sema amina. Haleluya. Kifo cha maskini kinakumbukwa na ndugu zake tu. Kama ni mume ndo atakukumbuka. Nao watakukumbuka mara mbili tatu, wakipata maisha baada ya kutoboa hawatakukumbuka. Na kuhakikishia. Wakipata maisha ndo wanakusahau moja kwa moja. Kifo cha maskini hakikumbukwi. Mchungaji akaanza kumuuliza Mungu, ni nani, mbona mimi sijazika mtu? Akamwambia yule yule mtuma fulani akazike ndo aliyekuombea. Alipokuja kufuatilia ni kale kabibi kakongwe ndani ya kanisa. Kuna watu huwa wanabebeshwa mzigo ndani ya ofisi. Mungu, unaweza kuleta uamsho kwenye hiyo ofisi, unaweza kuleta uamsho kwenye hiki. Fungua milango yetu ya kazi, fungua hichi. Ukiona uko ndani ya ofisi na umebebeshwa mzigo wa kuombea hiyo ofisi, manake wewe ni intercessor kwenye hiyo ofisi. Ukiona uko ndani ya kanisa na umebebeshwa mzigo kuliombea hilo kanisa, manake wewe ni intercessor kwenye hiyo. Ukinyamaza wewe, manake unaruhusu uharibifu kuingia. Mambo makubwa. Mungu ataleta ajenda yoyote duniani kirahisi. Mungu sio namna hiyo. Huwa anataka kuingia partnership na watu, na njia mojawapo ya kuingia partnership na watu ni kuwaruhusu waombe. Unajua kuomba ni pamoja na kukubali kuingia ubia na Mungu. Maombi ni kukubali kuingia ubia na Mungu, kwamba nakubaliana na hicho ulichopanga mbinguni, nakubaliana na haya uliyoyakusudia kutoka huko mbinguni. So you enter in a partnership with God himself. Sema amina. Jambo la nane, sio? Jambo la nane. Maombi ni uwekezaji mkuu na wa kudumu. Prayer is a major investment. If you need to invest in this life, you must invest in prayer. Uwekezaji wowote unaofanya, kuna watu wanafuga manguruwe wanashangaa wanakufa wote kesho. Unaweza ukachukua milioni 10 benki, unaenda kuanzisha kilimo. Hujaomba. Unaenda kuanzisha kilimo, unashangaa vinakauka vyote. Ni kweli ulienda kuwekeza, lakini ukuwekeza kwenye mambo ya rohoni. Prayer is a major investment. Before you invest in a physical life, make sure that you invest in prayer. Hujasikia watu wanasema nilikopa mkopo benki akarudi 0.1. Unaenda kuwekeza kabla ya maombi. Only prayer can it be defined as a major investment. Wangapi wananielewa namna hii? Hasara nyingi wanadamu wameingia kwa sababu wanajitahidi kuwekeza. Mtu mmoja akaniambia nguruwe zangu wamekufa wote. Wataachaje kufa? Kuku wangu wamekufa wote, wataachaje kufa? Unajua kuna kideri cha kichawi. Sijui kama unaelewa namna hiyo. Kuku wanageuza macho. Wakati fulani nilikuwa kwa bibi yangu, tulikuwa tunafuga kuku, alafu mimi nikapewa kuku wangu. Bwana asifiwe sana. Nikaambiwa ni kuku wako, ukiwa mkubwa utamchinja ule. Sasa alifanya makosa sana, maana kipindi hicho nami naanza kuomba. Siku moja namwangalia kuku wangu amegeuza macho, ananyinua miguu namna hiyo, anakaribia kufa. Nikambandika mkono, nikamwambia hautakufa katika jina la Yesu, uwe hai. Na akapona. Umecheka kwa sababu unaona ni mambo ya kipumbavu. Wafugaji wangapi? Mama mmoja aliniambia siku moja, aliamka akakuta kuku wote zaidi ya 200 wamekufa, wamelala flati, wamegeuza vichwa chini namna hii. Anasema nimewafuga ndo nilikuwa natakiwa niwauze kesho. Nini kimetokea? Aliwekeza, lakini hakuwekeza katika maombi. If you invest anywhere without investing in prayer, you are wasting your time. Kuna watu walijitahidi huku duniani wakajenga magorofa na magari, wakafanya umaarufu wa kila namna, wakasahau kuwekeza kwenye maombi. Siku wamekufa, watoto wakaanza kuuana na mali hizo hizo. Siku wamekufa, wakashangaa benki zinaanza kuchukua zile mali. Prayer is a investment. Mjanja anawekeza rohoni kwa njia ya maombi. Haya magorofa jenga sana, nyumba za kupanga jenga sana, lakini hakikisha you are even investing in what we call what? Prayer. Kama uko na mimi sema amina. Kama uko na mimi sema amina. Sema amen. Namba ngapi? 9.
Mungu kutokujibu kwa wakati haimaanishi maombi yako hayana maana. Ninachomaanisha ni kwamba don't disvalue your prayer because you have never seen the result. Kuna watu wengine wanaona maombi yako hayakuwa na maana kwa sababu hayakuwa na majibu. Unapokuwa mwombezi lazima ujue ya kwamba jukumu lako ni kuomba, jukumu la Mungu ni kujibu. Kwa hiyo usiingilie jukumu la Mungu. Bokaya. Mimi sijui kama wamenisikia kitu nasema. Mungu kutokujibu kwa wakati kile ulichoomba haimaanishi maombi yako hayana maana. Jukumu la muombezi ni kuomba, jukumu la kujibu ni la Mungu. Kama ulikuwa unafikiri una majibu usingeomba. Kwa hiyo mruhusu Mungu ajibu. Kuna mtu ananielewa kitu nasema? Mkubali Mungu ajibu sawa sawa na alivyokusudia. So ukishakuwa muombezi lazima ujue hizi kanuni mbili. Moja, ni jukumu langu kuomba. Mbili, ni jukumu la Mungu kujibu. Hebu mwambie jirani yako, ni jukumu lako kuomba. Sijakusikia. Mwambie ni jukumu lako kuomba, lakini ni jukumu la Mungu kujibu. Kwa hiyo kama Mungu hakujibu kwa wakati ule uliokusudia, haimaanishi maombi yako ni disvalid. Ngoja niseme hii nyingine, labda ndio utanielewa vizuri. Namba 10, si ndio? Namba 10, si ndio? Kwenye hiyo 9, kumbuka ya kwamba ili ushinde hii hali ya kutokuona maombi yako hayana maana, amini Mungu alikusikia. You just believe Mungu alikusikia. Unajua kuna watu wengine mko hapa hata maombi yenu mnaona kama Mungu ananisikia kweli. Maanake umepoteza imani katika maombi. Nimekuambia hizi kanuni mbili ni za muhimu sana. Ni jukumu lako kuomba na ni jukumu la Mungu kujibu. Sasa usiingilie. Umejikuta unamuombea mume mlevi na anarudi amelewa. Hawajanisikia kitu nasema. Umewahi kuona unamuombea mtoto wa faulu anarudisha sifuri? Utaacha kuomba? Utakata tamaa ya kuomba? Ninachotaka nikuonyeshe ni kwamba ni jukumu lako kuomba na ni jukumu la Mungu kujibu. Mungu kutokujibu kwa wakati haimaanishi ulichoomba hakina maana. Okay, ngoja tuongeze. Ni 10 sio? Tunaenda ngapi? 10, si ndio? Mungu si dhalimu katika maombi, andika hiyo. Mungu si dhalimu katika maombi. Mungu si dhalimu katika maombi. Evangelist, unamaanisha nini? Namaanisha ya kwamba hakuna maombi yoyote ya mwenye haki ambayo yatabaki hayana majibu. Hawajanisikia ninachosema. Hawajanisikia ninachosema. Sense organs za kiroho zimekufa. Nasema hivi, hakuna maombi yoyote ya mwenye haki ambayo yatabaki hayajajibiwa. Abo sikayabai. Najua umeomba na unaona kama amekunyamazia. Nisikilize, Mungu si dhalimu katika maombi. Hakuna maombi yoyote ya mwenye haki aliyepiga magoti akaomba na yakabaki hayana majibu. He will answer the prayer. Unasema hii kitu nimekiombea sana sijaona majibu. Hakuna maombi ya mwenye haki yoyote yatakayobaki hayajajibiwa. Mwambie jirani yako, hakuna maombi ya mwenye haki yoyote yatakayobaki hayajajibiwa. Kama umemuomba uzao, nataka nikwambie yatajibiwa. Kwa sababu Mungu hasahau. Biblia inasema yeye sio msahaulifu. Yeye hasinzii wala halali. Ahadi zake ni kweli. Daudi akafika mbali akasema, nimekuwa kijana na sasa ni mzee. Kwa tafsiri nyingine, kuna mambo niliyaomba ujanani nimeyathibitisha katika uzee, ya kwamba Bwana huwa anajibu maombi. Sema amina kama unanielewa. Siku nikifika mbinguni, moja ya swali nitamuuliza Daudi, ni nini Mungu alikufanyia uzeeni ukakumbuka majibu ya maombi ya ujanani? Manake huwa na hakika hawezi kusema namna hii. Ni tafsiri ya wazi. Kuna maombi aliyoomba katika ujana wake hayakutoa majibu katika ujana wake, lakini katika uzee wake alipofika akahitimisha akasema, hakika nilikuwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa na wala watoto wake kuombaomba chakula barabarani. Kuna maombi uliomba miaka 5 nyuma. Nataka nikwambie neno moja, Mungu si dhalimu katika maombi. Chochote unachoomba, the time will make it possible.
Karaba shanta ribo saka. Kuna maombi uliomba miaka 20. Don't care about time. Kwenye mambo ya rohoni hakuna muda. Hakuna miaka 20. Hakuna miaka 40. Unachotakiwa ukumbuke ni kwamba hakuna ombi la mwenye haki litakalobaki halijajibiwa. Umesikia ushuhuda wa dada mmoja hapa ambaye amengoja promotion miaka 12 na anakuja kanisani, anatoa sadaka, anaendelea kumcha Mungu, lakini anangoja promotion. Watu wanainua mpaka afika mahali anasema mimi nataka niache kazi. Ni kukuthibitishia ya kwamba hakuna maombi ya mwenye haki yatakayobaki hayajajibiwa. Mengine Mungu atayajibu ukiwa unaishi namna hii. Uliyaomba kuna wengine nisikilize, maombi maisha mnaoishi sasa ni maombi mlioyaomba mkiwa watoto, wala hamkujua mnaomba nini, lakini Mungu ameamua. Mashando robo sikaya balakata. Jesus. Hujajua wakile mengine mlikuwa mnafundishwa na wazazi wenu kuomba, ukawa unayaomba. Leo hii umekuwa dada na umekuwa mama, unaendelea na maisha, unaona kama kitu cha kawaida. Haujajua ya kwamba Mungu si dhalimu. Hakuna maombi ya mwenye haki ambayo yatabaki hayajajibiwa. Haiwezekani. Lazima atajibu. Moja ya sifa Mungu aliye naye ni mjibuji wa maombi. Sijui itatumia miaka mingapi, lakini anajibu. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, hayana jibu maombi, unajibu maombi, Baba hena kuamini. Hezekia alipougua alikulili, ukamsikia, ukamponya na kumwongezea miaka, maana wewe ni mwaminifu. Hezekia alipougua ulilili, ukamsikia, ukamponya na kumwongezea miaka, maana wewe ni mwaminifu. Unajibu jibu maombi, Baba jibu maombi, jibu maombi, Baba nakuamini. Una jibu. Can I hear you? Baba jibu maombi, Baba
Unajibu maombi, nakuamini Bwana.
hallelujah, hallelujah. Una
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, nakuamini Bwana.
jibu maombi, Baba jibu maombi, Baba jibu maombi, Baba naku una
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, nakuamini Bwana.
jibu maombi, Baba jibu maombi, aha, jibu maombi, naku Hezekia alipougua
Hezekia alipougua, alikulilia ukamsikia, ukamponya na kumwongezea miaka, maana wewe ni mwaminifu.
shalekata na kumwongezea miaka, maana wewe ni mwaminifu. Hezekia alipougua alikulilia, ukamsikia, ukamponya na kumwongezea miaka, maana wewe mwaminifu.
Hezekia alipougua, alikulilia ukamsikia, ukamponya na kumwongezea miaka, maana wewe ni mwaminifu.
Una
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, nakuamini Bwana.
hakuna maombi ya mwenye haki yatakayobaki hayajajibiwa. Hayapo maombi ya mwenye haki. Na
Unajibu maombi, unajibu maombi,
Wa
Kuamini Bwana.
nisikilize. Mimi Roho wa Mungu ananiambia niishie hapo. Na mimi nilikuwa na pointi 23, lakini mimi naishia hapo. We need to practice prayer because prayer is not about teaching, it's something we can practice it. Nisikilize vizuri. Hakuna maombi ya mwenye haki yatakayobaki hayajajibiwa. Mungu hana sifa hiyo. Mimi sijui umekuja hapa ama unanisikiliza kwa njia ya redio ama uko mkoa wowote ama sehemu yoyote, na umekuwa na mambo gani unayapitia kwenye maisha yako. Ni muda wa kuomba. Ni muda wa kuomba. Ni muda wa kuomba. Kama unaweza kupaza sauti, usikae. Inua mikono yako, anza kuomba. Anza kuomba. Uko hapo nyumbani, anza kuomba. Mwambie Mungu, nakuja leo, naomba unisaidie kuwa muombezi bora juu ya watoto wangu. Rikarabashanda rabasika. Rikarabasaka rabashanda rabasika. Rikanda rabosikandaraba. Biblia inasema nitamwaga roho wa neema na roho wa maombi. Mungu, sikia maombi ya watu wako. Kama unaweza kupaza sauti na kuomba, amokai. It's a time for prayer. Dakika 20 za kuomba. Omba juu ya watoto wako. Omba juu ya kizazi chako. Omba juu ya taifa lako. Karaba shandarabasika. Rikandarabasakandarbako. Rikandarabasенterema. Sandarabakoriandarabaka. Endelea kuomba. Omba, achia maombi yako. Hakuna maombi ya mwenye haki yatakayobaki hayajajibiwa. Peleka familia yako mbele za Mungu. Peleka watoto wako mbele za Mungu. Peleka mahitaji yako mbele za Mungu. Kile unachotamani Mungu afanye juu ya kanisa, juu ya jamii ya kwenu, ndiyo Bwana. Horobo shanda rabasikaya. Ramo shanda rabasikayanda. Rikenda rabakarianda rabasia. Tunakuja mbele zako kwa maombi. Tunaungana na taifa na wale wanaotufuatilia, e Bwana. Tuna kilio, e Bwana. Tuna maombi, e Bwana. Neno lako ni kweli. Hakikisha unasikia. Haya sio maombi ya kupambana. Haya ni maombi ya kulainisha moyo wako mbele za Mungu. Achia moyo wako uombe. Unajibu maombi. Wekewa microphone hapo. Njoo weka microphone. Sogezee microphone hapo. Endelea, endelea kuomba. Muombe mume wako, aombe watoto wako. Ribo sakandarabasia. Rimondo robo sikandarabaka. Angalia namna unavyoomba. Mkumbushe yale maombi uliyomuomba. Mkumbushe juu ya watoto wako, mkumbushe juu ya kazi yako, mkumbushe juu ya uchumi wako. Usishangae.
Nakuamini Bwana, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi.
Endelea, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Uramanda raba shakaraba. Rikanda rabo sekere masha.
Nakuamini Bwana, unajibu maombi, unajibu,
Endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Unanisikiliza kwenye redio, unanisikia online.
unajibu.
Toa machozi yako, mwambie Mungu, unikumbuke. Unikumbuke na uzao wangu.
Bwana, unajibu
Ukumbuke familia yangu. Ninaombea mume wangu, naombea watoto wangu, naombea biashara zangu. Robo shanda raba sika yanda raba.
maombi, ninakuamini Bwana, unajibu.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Yesu,
Nataka uendelee kuomba.
maombi, unajibu,
Endelea kuomba. Robo shakaraba santa.
ninaku
Robo shanda raba sika yanda. Robo shanda raba kai. Rikanda raba sika yanda.
Orianda raba korianda rabasika.
Unajibu maombi Bwana, ninakuamini Bwana, unajibu maombi.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Oh. Era mashanda rabaka.
Yesu unajibu maombi, unajibu
Remanarada bashetenema ya Koreana setenemaya yende bakariana seterianaya riboshe tenemakaya.
nakuamini Bwana. Yesu unajibu maombi,
Baba, umesema tukiomba lolote kwa jina lako, umesema tukiomba lolote kwa jina lako hilo utafanya, hilo utafanya. Tunakuja jioni ya leo Bwana, tukikulilia Bwana, tukikimbilia magotini kwetu Bwana, tunaomba usikie maombi yetu, tunaomba usikie maombi yetu, sikia vilio vyetu Bwana, usigeuze sura yako. Angalia watoto wako jioni ya leo, kila mmoja amekuja na mahitaji yake. Rando bashandaradakaya yenterede bashenderede bakaya yadoria na masheterede bai yetene mashataradabaya yakorede bashandarianaya yendo basakaria dasetenia yanda masheterede bakonia yetene mashaya dosia anda maseterenia maya. Bwana, wengine tuna mizigo juu ya nchi, tuna mizigo juu ya dunia, tuna mizigo juu ya huduma, tuna mizigo juu ya watumishi, tuna mizigo juu ya familia zetu, tuna mizigo juu ya ndugu zetu, tuna mizigo juu ya marafiki zetu. Father, in the mighty name of Jesus, umesema tukiomba kwa jina lako hilo utalifanya. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Baba, sikia vilio vya familia yao. Baba, sikia vilio vya familia zetu. Baba, sikia, sikia vilio kwenye kazi zetu. Baba, sikia vilio, sikia vilio juu ya nchi, sikia vilio Bwana. Renda mashandaradabo yatonia maseketenemaya yakorianosia taya ikatana mashenderedebaya ikonia masetaya rabo shende masataya yeketene mashoteria naya yanabada seneredeboya yantoria naseketenemaya. We unayejibu maombi, angalia vilio vyetu jioni ya leo, angalia vilio vyetu jioni ya leo. Tumeleta mahitaji, tumeleta mahitaji yetu Bwana juu ya familia zetu Bwana, juu ya watoto wetu Bwana, juu ya uzao wetu Bwana, juu ya uzao wetu Bwana. Yando baseterere bakoria naya yenterere bashoteni ya maya. Kuna mengine tumeomba miaka mingi imepita, hatujaona majibu, bado hatujaona majibu. Tumekuwa tukilia kila siku itwayo leo, na tumekuwa tukiomba vibaya, lakini Baba, jioni ya leo tumepata mafundisho. Jioni ya leo tumepata mafundisho Bwana, katika jina la Yesu. Sikia maombi yetu Bwana, sikia maombi yetu Bwana. Umesema mwenye haki hatoachwa. Baba, angalia kila mmoja aliyefika mahali hapa na moyo wake uko safi. Aradon senterede bashata yekotene mashandaradabai yatorianosia ketenemaya ikatadabaseterede boya shanda basotene makorianaya yeteredeboshiataya. Roho Mtakatifu aendelee kukukumbusha, Roho Mtakatifu aendelee kukukumbusha yale mambo ambayo unapaswa kuomba, na akusaidie sasa kuomba kule kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Reda mashende rede basataya andoria na mashente rede boy yetene masatare na maya yaroda bashende rede bai yetena masheria naya yatoria nosiataya raboshetenemaya rebosiataya ribashatanaya. Wale wanaotaka uzao Bwana, sikia vilio vyao Bwana. Wale wanaotaka familia, sikia vilio vyao Bwana, sikia maombi yao Bwana. Jioni hii ya leo, wale ambao wanawaza kazi Bwana, wanataka kazi Bwana, wanataka promotion, rado shenderebaya Bwana, Ukawakumbuke jioni ya leo, ukawakumbuke jioni ya leo. Yule ambaye Bwana hana kitu nyumbani, ukamkumbuke maombi yake jioni ya leo. Yule ambaye moyo wake hauko sawa, sikia maombi yake Bwana na umponye. Wale ambao wamekujwa na magonjwa mahali hapa na Bwana wanataka uponyaji, sikia maombi yao jioni ya leo. Shanda masekere de baya reboshi tanamaya rikantere de bashotia rabosia tanamaya rekoshetene maseterianoya rakoshetene makoria randa basetene maya ribasha tanamaya rekosetenia maya ribashatenia mosia akonteria nase kataya retonia mashataya rikasetene maya reboshetene makoria ayabosiataya arikosentenemai yentodabaseketeria ayakoria nasetenea raboshetenemaya. Kadri wanavyoomba Bwana, achilia muujiza kwenye maisha yao, achilia miujiza kwenye maisha yao. Angalia wapi unahitaji muujiza, angalia wapi unahitaji muujiza. Umlilie Bwana jioni ya leo, mlilie Bwana jioni ya leo, mlilie Bwana jioni ya leo. Raboshetene makaria antora dabasetene makaya rikoshentere de bakoria ayokatana mashetaya rikotenia maya. Una promise kutoka kwa Mungu. Ahadi ya Mungu ni kwamba ukiomba lolote kwa jina lake hilo atalifanya. Omba kwa kutumia jina la Yesu. Shanda makoria nosia tenia araboshetene makaya rikashentere de basotea ayakoria nosia taya rekoshetene mai rakoseteria naya ikatana mashetia ayabosikatenia yakotenia maya. We unaijibu maombi, umekaa kwenye kiti chako cha enzi. Sikia maombi ya watoto wako jioni ya leo, sikia maombi ya watoto wako jioni ya leo. Rebo shenterere batonia ayabositaya rikashatenia hayamosekeria ikatana mashoya ribosiatania hayabosekeria ikatonia mashetaya rabosikatenia hayamamamanai yekoria nasetaya yebosianaya riboshetenemai yakosetenia moya raboshetenemai rikosetenemai raboshetenemai rabokenia mosiataya. Mungu aendelee kuachia miujiza, Mungu aendelee kuachia muujiza. Maombi yako unayoomba jioni ya leo yakawe na miujiza. Reboshetenema rakosetenemokia rikashataya rabosiatonia hayabosetenemai yakosetenemai.
In Jesus name. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Sema, e Bwana Yesu, haya ni maombi yangu, ninaomba uyapokee. Umesema ikiwa watu wako walioitwa kwa jina lako watanyenyekea na kuomba, umesema utasikia na kuiponya nchi. Mimi naomba uponye familia yangu, badilisha maisha yangu, na nitarudi hapa na ushuhuda ya kwamba umefanya. Leo sio bure, nimejiombea mimi mwenyewe, ndugu zangu, marafiki zangu, katika jina la Yesu. Asante kwa kunisikia. Na mikono yako nataka uimbe, ikiwa watu wangu. Malizia dakika moja. Kwa jina langu watanyenyekea na kuomba, nitaiponya nchi. Wakinitafuta uso, wakinitafuta uso, njia zao mbaya nitawasikia, Nitawasikia, nitawasamehe, nitaiponya, nitaiponya nchi. Ikiwa
Na ikiwa watu wangu walioitwa
kwa jina